J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri.
Yes, as normal as usual. Karibu sana mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo, kwenye kipindi bora kabisa cha Sports Info, kwenda kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri na zitakazotaraji kwenda kujiri kwenye kiwanda cha michezo kwenye mipaka ya Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Clinton F. Makibode Sabro Machinable Computer na unguruma kwenye kipaza sauti cha ushindi cha J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Kama ambavyo tunafahamu, Young Africans baada ya kuweza kumalizana na TP Mazembe kwenye michezo yote miwili ya hatua makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kukusanya alama 4 kwa TP Mazembe, hivi sasa jicho lao kubwa zaidi liko kwa mpinzani wao ambaye anaongoza msimamo wa kundi A ambao ni Al Hilal ya Sudani, ikiweza kufanikiwa kuweza kupata alama 10 mpaka hivi sasa na kuqualify kwenda kwenye hatua ya robo finali. Sasa kampeni ya Young Africans bado iko on way. Wanakwenda kuweza kucheza mchezo wao dhidi ya Al Hilal nchini Mauritania, na tayari Young Africans washakwisha kuweza kuinua majeshi yao alfajiri ya leo kusafiri kukwea pipa kwenda Mauritania kwenye mchezo ambao tutaraji kwenda kuchezwa Januari 12 majira ya saa 4 za usiku. Sasa jeshi la Young Africans limeweza kusafiri, lakini kuna baadhi ya wachezaji hawakuweza kusafiri na Young Africans, na wachezaji hao ni Max Nzengeli Mpia, lakini pia Azizi Andambwile pamoja na Yao Kouassi hawako kwenye safari na hawako kwenye mpango wa mwalimu kocha Ramovic kwenye mchezo huu dhidi ya Al Hilal ya Sudani. Na Young Africans wanazitaka alama 3 kweli kweli dhidi ya Al Hilal ya Sudani. Sasa taarifa ambayo iko hivi sasa na sababu ambazo Young Africans kuweza kuacha wachezaji watatu ni hizi hapa. Kocha mkuu wa Young Africans Sead Ramovic amewacha wachezaji watatu jijini Dar es Salaam ambao ni Max Nzengeli, Yao Kouassi pamoja na Azizi Andambwile kutokana na sababu za kutokuwa sawa kiafya. Max Nzengeli pia alipata majeraha kwenye mchezo wao wa ugenini dhidi ya TP Mazembe, ambao mchezo huo uliisha kwa sare ya bao 1-1 na kumfanya akosekane kwenye mechi 5 mfululizo, 4 za ligi kuu ya NBC na 1 ya kimataifa, ambayo Yanga ilifanikiwa kuweza kupata ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya TP Mazembe katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa upande wa Azizi Andambwile, yeye alipata majeraha kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Tabora United, mchezo ambao wananchi walipoteza kwa kupigwa bao 3-1 na kupelekea kukosa mechi 7 ambazo 4 za kimataifa na 3 za ligi kuu ya NBC. Lakini kwa upande wa Yao Kouassi, yeye alipata majeraha kwenye mchezo wa ligi kuu ambapo Yanga alicheza dhidi ya Tabora United, ambao Yanga ilipigwa mabao 3-1 na kupelekea kukosa michezo 9, 4 ikiwa ya kimataifa na 3 ya ligi kuu. Yanga itazima na Al Hilal wikendi hii huko nchini Mauritania, ikiwa ni mchezo muhimu wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga kwenda kuendeleza kampeni yake ya kwenda kwenye hatua ya robo finali. Je, kukosekana kwa hawa wachezaji watatu Max Nzengeli, Yao Kouassi pamoja na Azizi Andambwile, je, kutaifelisha Young Africans kuweza kukosa matokeo chanya ambayo huenda yatakwenda kuweza kuleta kashikashi kubwa kwenye kampeni yao ya kwenda kwenye hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika? Kwa hiyo kwa Max Nzengeli amefanikiwa kuweza kukosa michezo takriban 5 mfululizo kwa Young Africans tangu wapata majeraha. Kwa upande wa Azizi Andambwile amekosa michezo 7 mfululizo, kwa Yao Kouassi amekosa michezo 9 mfululizo. Hizi ndio takwimu za wachezaji watatu ambao wamekosekana kwenye mpango wa safari siku ya leo kwenda nchini Mauritania kuweza kuvaana na Al Hilal ya Sudani. Fursa ni kwako mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki na moja burudani na michezo, na wewe kuweza kutoa maoni yako. No Max, no Yao, no problem kwa Young Africans, ama kuna pengo ambalo Young Africans la kwenda kuweza kujitokeza katika mchezo dhidi ya Al Hilal? Na utabiri wako ukoje kuelekea kwenye mchezo huu? Nafasi kubwa unampatia nani ya kwenda kuweza kuchukua matokeo haya, kwenda kuweza kupata matokeo? Je, Young Africans unampa asilimia ngapi na Al Hilal unampa asilimia ngapi? Mimi nikushukuru sana, endelea kuweza kutazama vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Nikukumbushe tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Salon, mabingwa wa kuweza kuwapendezesha Watanzania wote ambao wanapatikana katika maeneo tofauti tofauti. Ofisi zinapatikana maeneo ya Buguruni na Zana mkabala na kota ya polisi, lakini pia Temeke Sudani mkabala na Jaffa Hotel, kwa Azizi Ali mkabala na Zahanati ya Mtoni, katika upande wa Kigamboni maeneo ya Mikwambe Maliasili, maeneo ya Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada, lakini chimbo jipya hivi sasa ni Big Shangwe. Fika kuona namna gani ambavyo unakwenda kuweza kupata huduma bora zaidi kwa gharama nafuu. Saluni ya kiume unakwenda kuweza kunyolewa mtindo wa kisasa kwa nguvu ya buku 2 tu, lakini pia kuosha ni bure kabisa kwenye saluni ya kiume. Saluni ya kike unakwenda kuweza kufanyiwa simple makeup kwa shilingi 5000, kuosha na kuseti kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Lakini pia kuna master kucha kwa ajili ya kwenda kutengeneza kucha zako kuwa na muonekano wa kijanja zaidi. Tembelea katika ukurasa wa Instagram @official jrmtita_unisex, itakuwa ni vyema zaidi kwenda kuona namna gani ambavyo unakwenda kuweza kupata huduma bora zaidi kwa gharama nafuu sana. Endelea kuweza kutazama vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo unafahamu, ni nguvu ya buku 2 tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.